Moja kati ya stori ambayo imezidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inamhusu Rayvanny, lakini pia Harmonize kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, sio?
Mm. Yeah, unajua sasa hivi tangu Harmonize ajitoe WCB kama vile ushindani umezidi kuwa mkubwa kati ya watu hawa wawili.
Ya, na wengi sana wamekuwa wakimshindanisha Rayvanny na Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba Rayvanny hapaswi kushindanishwa na Harmonize.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Wanasema Harmonize level yake ni kina Diamond.
Mm. Okay, yeah.
Diamond, Alikiba. Mm.
Sasa bwana Rayvanny kupitia mitandao ya kijamii tumeona ameweza ku break up na amefanya kitu kikubwa sana.
Mm.
Ni kitu ambacho tunaona wasanii wengi sana sasa wanalilia sana views.
Mm. Sana.
Ya, na hiki kimeweza kumpa kigezo kikubwa sana cha kuweza kuanza sasa kulinganishwa na Harmonize, na comments nyingi zimekuwa ni kwamba Rayvanny bana ni level tofauti na Harmonize kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanikisha.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ya,
Ya, kabisa. Kwanza ishu kubwa ni kutokana na nyimbo yake ambayo alifanya kolabo moja kubwa sana.
ya Pepeta.
Kabisa ambayo ilikuwa ni nyimbo kali, na saizi ukipita kitaa pia nyimbo hiyo inapigwa sana Pepeta. Na kama utakumbuka pia nyimbo hii ilikuwa imevunja rekodi kipindi hicho, kwa sababu kwa Bongo ndo nyimbo ya kwanza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 6 kama utakumbuka.
Okay. Oh, hata Diamondplatnumz hajawahi kufanya hiko kitu.
Diamond hajawahi kufanya
Tunakumbuka Diamond mara nyingi waga inakuwaga ni ndani ya masaa 24, 13, 15.
masaa 13, 14, 15, yeah.
Okay, ya, na Rayvanny aliweza kufanya hivyo na lakini hapa wengi walizungumza kuhusiana na kwamba huenda sababu ilikuwa ni yule dada aliyefanya naye hiyo nyimbo, kwa sababu tunafahamu Wahindi bwana.
Kabisa. Mm, kabisa. Mm.
Yeah.
Unajua yule mdada anaitwa Nora Fatehi, si ndivyo?
Yeah.
Ukiangalia Instagram kwake kwanza followers tu ana zaidi ya followers kama milioni 14 kama sijakosea.
Pamoto.
Kama milioni 14.
Okay, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hata followers tu ambao anao kule ni wengi sana.
Okay.
Lakini pia baada ya kutoa nyimbo na Rayvanny watu wakasema kwamba hao viewers wanatokana na Nora Fatehi, sio Rayvanny.
Ye mwenyewe. Oh, sio Rayvanny. Okay.
Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo baada ya watu kushindanisha hiyo issue wakasema kwamba tusubiri nyimbo nyingine ya Nora Fatehi alafu mje kuona kwamba itafikisha views ngapi ndani ya masaa mangapi.
Peke yake. Barara yake. Lakini pia ukipita hata kwenye YouTube yake huyu dada ni wa moto sana.
Mm, sana.
Hakuna views za kitoto, ni kuanzia 20M ya milioni 30 na vitu kama hivyo.
Naam. Mm,
Na sasa tunaweza tukasema kwa Rayvanny huenda hii ni exposure kubwa sana ya kumfikisha mbali hata zaidi.
kabisa.
Na kufikisha views milioni 40 ni kitu kikubwa sana, na nyimbo ina miezi 10 tu, waliposti 2019 Septemba, sio?
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na sasa hizi ina views milioni 40. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kitu kimekuwa kikubwa sana kwa muda mfupi.
Yeah. Yaani kikubwa ni kwamba Rayvanny ameweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram, si ndio?
Okay.
Na kwenye post yake akaambatanisha na kufikisha ile views milioni 40. Na tunafahamu ni miezi kama kadhaa hivi ambako nyimbo ya Diamondplatnumz ilifikishaga views
Okay, yeah. Ilifikisha bilioni milioni milioni.
milioni ina zaidi ya milioni 80 sasa hivi ambayo amefanya na mtu mzima no, of course nyimbo ya kwake na Innoss'B ndio imefikisha, lakini ikifuatiwa na ile nyimbo ambayo amefanya na Mr Flavour kutoka Nigeria.
Okay. Inos B. No, none. Oh, okay, yeah.
Mm.
Na hapa wengi wamezungumza kuhusiana pia na Harmonize. Tunaona Kwangwaru ndio moja kati ya nyimbo ambayo kwa Harmonize kabla hajatoka kwenye lebo ya WCB ndio nyimbo ambayo ina views nyingi sana kwenye platform yake ya YouTube.
Mm. Mm. Of course Kwangwaru ndio nyimbo yake ambayo inaonekana imeenda sana. Mm.
Yeah, of course, na ni nyimbo ambayo kiukweli kipindi chote kile cha WCB ndio ina views nyingi sana.
Mm. Sana. Mm.
Sasa hiyo imekuwa ikiongelewa sana kwa Harmonize kuweza kupoteza views kwenye platform yake ya YouTube. Tunaona mpaka saizi mtu kama Rayvanny unaona anapata views nyingi kuliko Harmonize.
Mm. Ya, unajua kitu kikubwa sana ni kwamba baada ya Harmonize kujitoa WCB kama vile kuna upepo fulani hivi ameupoteza.
Okay.
Lakini Harmonize pia anashindwa kufanya promotion ya nyimbo zake kwa saizi.
It's all about promotion.
Kwa sababu unajua wasanii wa WCB wanalipia nyimbo zao sana.
Okay. Okay.
Kama ukiangalia nyimbo ya Mbosso ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, nyimbo nyingi za Mbosso unakuta walikuwa wanalipia sana. Unajua unakuta Instagram nyimbo imelipiwa, unakuta Facebook imelipiwa, YouTube unakuta imelipiwa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hata kama YouTube sometimes hawajalipia, lakini still kwenye platforms zingine unakuta zimelipiwa, nyimbo inaenda.
Kwenye mitandao mingine, okay.
Umeona?
Sasa tunaweza kusema kwamba kitu ambacho kinamfanya sana Harmonize asigonge views wengi ni kwamba haweki budget huku kwenye kufanya promotion.
Mm.
Of course inawezekana pia, yani yeye anaonekana anaenda tu hivyo hivyo, lakini yani hivyo hivyo ndio maana alikuwa analalamika kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story akasema sasa hivi mziki kama vile yani ushindani umekuwa umebadilishwa, yani watu wanakuwa wanashindana kwa kuangalia kwamba mtu amefikisha views ngapi kwa siku moja.
Liwalo na liwe. Views wangapi?
Unaona, kwa sababu unajua kila siku watu wanatamani kuona kwamba msanii ukitoa nyimbo, kama wewe ni msanii mkubwa, gonga milioni 1 ndani ya siku moja, masaa 24, yani hapo ndo unakuwa umefunika.
Upate views hapo ndo unakuwa umetisha. Okay.
Ila kama wewe milioni 1 ufikishi, itabidi umwachie hiyo kazi Diamond.
Sio msanii mkubwa.
Unaona, ndio kitu ambacho wengi wanaamini hivyo.
Okay, sawa. Na sasa labda kwa ushauri, Harmonize afanye vitu gani?
Harmonize anaweza kapromote nyimbo zake, anaweza kalipia kwenye platform za mitandao ya kijamii hasa kama YouTube, si ndivyo? Kuna wasanii wa Nigeria tunaonaga wanalipia nyimbo zao. Unajua kuna ile nyimbo unakutana nayo YouTube imekuja kama tangazo.
Yeah.
Unakuta ni nyimbo za wasanii labda wa Nigeria imelipiwa Bongo, imelipiwa kwenye mataifa mengine, lakini kwa Bongo unakuta wasanii wa Bongo hawafanyi hiyo issue.
Hawalipii nyimbo zao mbele.
Hawalipii, unajua
So hapo namaanisha kwamba ukitaka nyimbo yako iweze kuwafikia labda watu wa Nigeria kwenye promotion lazima ulipie, au sio?
Lazima ulipie. Unajua kwenye promotion, kwa sisi ambao tunafahamu hivyo vitu, unajua YouTube kuna namna ya kulipia nyimbo yako ikaenda Nigeria tu. Labda kwa Bongo inaenda fresh kawaida, lakini Nigeria umeilipia kule.
Okay.
Unajua inaenda kuwakuta wale wa Nigeria, watu wanaanza kwa mbona huyu jamaa ana ladha kama ya kwetu hivi?
Inafanya vizuri.
Unajua tena kama ladha ya Harmonize, unakuta anaweza kalipia nyimbo zake zikaenda Nigeria sana, alafu ikaanza kupata upepo kwa pande zile. Hata show za kule unakuta zinakuja kuwa kubwa kwa sababu tayari watu wanakuwa wanamfahamu.
Okay. So kitu kikubwa zaidi ni kwamba Rayvanny ameweza kufanya moja kati ya wonderful, tunaweza tukasema tumpongeze kwa sababu kufikisha views milioni 40, ingawa tunaweza tukasema kwamba labda imeweza kuchangiwa na mwanadada huyu Nora Fatehi, si ndio?
Yeah.
Labda yeye pia ana mkono wake mkubwa kwa sababu tunaona kwenye platform zake anafanya vizuri na vitu kama hivyo, lakini imemweka kwenye nafasi nzuri.
Yeah.
Kwa upande wako wewe unahisi kwa sasa baada ya Rayvanny tunaona hata kwenye platform pia za YouTube tunaona Rayvanny pia amempiga chini Harmonize.
Sana. Yeah, unaona saizi najua Rayvanny yuko juu sana, ukiangalia hata kwa idadi ya subscribers pia yuko juu kuliko Harmonize, na speed ya Rayvanny ni kubwa saizi. Yaani ukiangalia performance ya speed ya nyimbo ya Rayvanny kwa sasa hivi ni kubwa kuliko ya Harmonize.
Okay.
Ndio maana Harmonize akaanza hata kulalamika kwa BASATA bwana.
Na hapa alikuwa anazungumzia sana tuzo.
Nasema tuzo.
Yeah, na tuzo ukija kwenye tuzo Harmonize ana tuzo gani?
Sikumbuki, lakini Harmonize kwa
Ana tuzo sijui, ana tuzo moja nafikiri, kitu kama hicho.
sikumbuki fresh, lakini ndio issue kama hizo. Lakini Rayvanny yes ana MTV kubwa sana ile ni
Yeah, kubwa sana. Moja kati ya tuzo ambayo ni mmoja kati ya msanii ambaye anajivunia kuwa na tuzo kama hiyo.
yeah.
So Harmonize amekuwa akizungumzwa sana kuhusiana na hiki kitu baada ya Rayvanny kuweza kufanya mapinduzi haya kwa kufikisha views milioni 40, na wengi wamekuwa wakizungumza baada ya Harmonize kuweza kutoka kwenye lebo ya WCB. Wanatamani sana kuona maajabu yake, labda na yeye aweze kufanya maajabu ya kupata views wengi, unajua, kwa sababu ukimlinganisha Rayvanny na Harmonize sio sawa, lakini kutokana na hiki ambacho kimetokea wengi wamekuwa wakipigia mstari kwamba kwa sasa Rayvanny anampiga fimbo Harmonize kwenye baadhi ya platform.
Yeah.
Hapa tunaongelea sana YouTube kwa sababu hata kwenye subscriber pia amemzidi, kitu kama hiko.
Sana.
Na sasa
Subscribers saizi najua Rayvanny ana 1,850,000 kama na 50, zaidi ya hivyo, lakini Harmonize ana kwenye 1,840,000 kama na 40.
Hapa tunarudi kwenye all about promotion. So ni moja kati ya kitu ambacho pia Harmonize anabidi ajipange kwa sababu ni msanii ambaye ni mkubwa, ana lebo yake na ana msanii wake, na ametangaza pia atasign wasanii wengine watatu, so watakuwa wanne.
Yeah. Yeah. Wapya.
Sasa inabidi pia hizi mambo za kufanya promotion na vitu azingatie.
Of course, yeah, unajua ni issue kama hiyo ipo, lakini Harmonize yeye kama vile amerelax fulani hivi, anaona kwamba saizi bwana mimi nisishindane kutafuta views na nini na nini, lakini mashabiki wanaangalia. Yaani unajua kama hii ngoma imegonga milioni 1 ndani ya siku moja, wanajua hii kweli ni moto.
Hii ni moto.
Lipia, lipia kwenye nchi zingine, fanya vizuri, lakini inakupa na nani?
Lipia, okay. Ili ifanye vizuri zaidi. Niliwahi kukutana na mmoja kati ya wasemaji wa Instagram kwenye mitandao mbalimbali, wakasema kwamba Rayvanny amerudisha majeshi nyumbani. Yaani alikuwa anaenda kimataifa like, no, Harmonize. Kwamba alikuwa anaenda kimataifa lakini kwa sasa ameanza kufanya kazi za nyumbani sana. Yaani hapushi muziki wake kwenda mbele.
Bongo.
Unajua alikuwa kama vile, unajua labda kwa vile alikuwa na push sana Nigeria wapi, alafu baadaye akaona kama vile huku nyumbani kuna pwaya. Kwa hiyo inabidi aje kurekebisha kwanza huku, alafu aende tena kule.
Okay. Sawa, ni moja kati ya kitu kikubwa sana, story kubwa sana imezidi kuwaumiza watu na ni pongezi kubwa ambazo tunaweza tukasema tumpatie Rayvanny kwa kuweza kufikisha views milioni 40 kwenye nyimbo yake ya Pepeta ambayo ina miezi 10, Septemba 9 iliweza ni Septemba 1, Septemba 9.
Septemba 9, yeah. Septemba 1.
Septemba 1 ya iliweza kuachiwa na mpaka sasa ina miezi 10 ikiwa na views milioni 40. Big shout sana kwa Rayvanny, lakini kwa Harmonize tumepata ushauri hapa kwamba afanye promotion ili nyimbo zake ziweze kwenda.
Yeah, kitu kama hicho, yeah.
Mbali na kwamba labda unaweza kufanya collab na msanii mkubwa wa nje ikakusaidia wewe, lakini pia promotion inakupa exposure kubwa sana ya kuweza kufika mbali hata zaidi.
Muhimu sana.
Kuna chochote labda cha kushare?
Of course issue kama hiyo Harmonize promotion sana, lakini ndo kama hivyo waendelee kutufuatilia kwa ajili ya kujua kwamba ni issue gani ambayo of course ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunajua Harmonize msanii mkubwa, sio ndivyo? Stories zake zinaenda na vitu kama hivyo, lakini still kwenye promotion bado.
Ya, na moja kati ya kitu ambacho nimegundua ni kwamba kwa sasa Harmonize atakapogusa sehemu, kwa mfano let's say kama saizi tuna msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alitawala kuanzia mwaka 1995 mpaka 2005, Benjamin William Mkapa.
Yeah. Yeah.
Tuna tukio pale la kuaga na vitu kama hivyo, lakini pia tuna maombolezo ya siku 7, si ndio?
Ndio.
Ukitaka kuona kwamba watu wanamfuatilia Harmonize, aende pale bwana, habari kubwa yani, kila mmoja ataandika kwamba Harmonize alipowasili, Harmonize alipofanya hivi, Harmonize, kila mmoja ataandika.
Atokee pale, anakuwa ni habari kubwa sana.
Kwa hiyo stori zake zinapata.